بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad afdal salatu atamu taslim, naendelea darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usuli Thalatha, na leo tunaangalia hapa katika kismu ya watu ambao wasiohukumu katika aya za Allah, amehukumia Allah katika ukafiri. Anasema ama qismu al-awwal, basi namna ya mwanzo, mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Allah ta'ala aliposema, alam tara ila alladhina yazumun, je, hukuwaona wale ambao wanaodai annahum amanu, kwamba wao wameamini, bima unzila ilaika wama unzila min qablik, kwamba wao wanasema sisi tumeamini, wao wameamini yale ambayo yaliteremshwa kwa wewe Muhammad na ambayo yameteremshwa kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna, wanataka an yatahakamu ila taghut, kwenda kuhukumiwa katika hukumu za kitaghuti. Waqad umiru an yakfuru bihi, na wao wameamrishwa wamkufuru huyo taghuti. Wayuridu shaitan, na anataka shaitan an yudhillahum, awapoteze wao dhalalan baida, upoteaji uliokuwa mbali kabisa na haki. Anasema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wao, taalau ila ma anzala Allah, katika yale mambo ambayo hukumu ambayo Allah ameteremsha, wa ila rasuli, na kuja katika hukumu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Raaita almunafiqina, utawaona wanafiki, yasudduna anka sududa, wanajizuia kuja kwako wewe uziaji mkubwa kabisa. Fakaifa, si vipi, idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, pale utapokuja kuwapata wao msiba kwa sababu ya yale ambayo yametangulizwa na mikono yao wenyewe, yani mikono yao imetanguliza imeyafanya. Thumma jauka, kisha wakakujia wewe, yahlifuna billahi, wanamwapia Allah, in aradna, hatukutaka sisi illa ihsana, isipokuwa sisi tukitaka kufanya ihsani, wema tu, wa tawfiqa, na kutaka mambo ya tawfiq, tuwafikisha Allah. Ulaika, Allah anasema watu hao, alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, ni watu ambao Allah anayajua yaliyopo ndani ya nyoyo zao. Fa'arid anhum, basi wapuuze. Waidhhum, na wape mawaidha. Waqul lahum, nasema kuwaambia wao, fi anfusihim, katika nafsi zao, qawlan baligha, maneno yenye kuingia sana katika nyoyo zao, maneno makali, maana yake ya haki yawaingia, sawaambie. Wama arsalna min rasulin, na wala hatujampeleka sisi mtume yoyote, illa isipokuwa tumempeleka liyutaan, atiiwe, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Anataka mtume atiiwe, sio apingwe, sio akataliwe. Wa qul lahum, sema waambie wao, hapana. Walau annahum, na lau kama wao, idhalamu, pale wanapodhulumu, anfusahum, nafsi zao, pale wanapodhulumu nafsi zao, wakafanya maasi, wakadhulumu nafsi zao, jauka, wangekujia wewe Muhammad, fastaghfarullaha, wakamtaka msamaha Allah, halafu wastaghfara lahum rasul, na akawatakia msamaha wao tena mtume, lawajadu llaha, basi wangemkuta Allah tawaban rahima, mtu mwenye kupokea toba kwa watu, kuwapokea toba zao, tena mwenye kurehemu, rahima kabisa, angalikuta kisha warehemu, wangefanya hivyo. Allah anasema fala wa rabbika, basi na hapa na Mola wako, la yu'minuna, hawatoamini au imani ya kweli, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ndio hakimu, fima, katika yale mambo ambayo shajara bainahum, wanagombana kati yao, wanashindana kati yao, wakufanya wewe kuwa ndio hakimu hukumu kati yao, kwamba nani yupo katika sawa na nani yupo katika sawa. Thumma la yajidu fi anfusihim, kisha baada ya hapo tena ukisha kuhukumu wewe, la yajidu fi anfusihim, wasikute tena katika nafsi zao harajan, uzito wowote, mimma, kutokana na yale ambayo qadhaita, uliohukumu, yani kutokana na ile hukumu ambayo umehukumu, wasikute uzito. Wayusallimu, na wajisalimisha katika hukumu hiyo, taslima, kujisalimisha kuliko kamili kabisa. Surat Nisai aya 65 mpaka aya 60 mpaka 65. Fawasafa Allahu ta'ala haulai, basi Allah amewasifia hawa ambao almudaina lilimani, wenye kudai imani kwamba wameamini, wahum munafiqun bisifatin, na wao ni wanafiki kwa sifa zao. Alawwal, sifa ya kwanza, annahum yuriduna an yakuna yuriduna, kwamba wao wanataka an yakuna tahakumun ila taghuti, iwe hukumu yao kwa hukumu za kitaghuti, hawataki za Allah wala za mtume, hawazitaki.
Wanataka hukumu za kitaghuti. Kuangalia sana ndugu zetu leo, naacha katika hukumu za Allah, tunaambiwa Allah kaamrisha hivi, wanasema tuna katika hukumu za kiserikali, sisi tunataka hukumu zile kule tukahukumiwa. Tuangalie sana hilo. Wa huwa kullu ma khalafa, wa huwa nayo kullu man khalafa hukmu Allah, kila yule ambaye atakwenda kinyume na hukumu ya Allah Taala wa rasuluhu, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lianna ma khalafa hukmu Allah, kwani yule ambaye atakwenda kinyume na hukumu ya Allah wa rasulihi, na mtume wake, fa huwa tughyanun, basi kufanya hivyo ni kufanya tughyani, ni kuchupa mipaka, wa itidaa, na kufanya uadui, ala hukmi man lahu hukmun, juu ya hukumu ambayo yule ambaye ana yeye ana hukumu, wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu, na kwake yeye anarejea mambo yote. Wa huwa Allahu, naye ni Allah. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, ala lahul khalqu wal amru, jueni, zinduka na ujue kwamba yeye Allah yake yeye ni uumbaji na amri zote zake yeye. Tabarakallahu rabbul alamin, ametakasika Allah bwana wa ulimwengu wote. Al-A'raf. Kwa hiyo hii ni tughyani, unafanya jeuri, unafanya wewe na una uadui juu ya hukumu ya Allah ambaye yeye ndio hakimu wa kweli na kwake yeye ndio mambo yote yanarejea kwake yeye. Thania, la pili, annahum, haika yao wao, idha du'u ila ma anzala Allah, pale wanapoitwa wao kwenda katika hukumu, katika yale ambayo aliyoteremsha Allah, wa ila rasuli, na kwenda kwa mtume, saddu wa a'radu, basi hujizuia na hupuuza, hawataki. Hii yote ni dalili ya unafiki na ukafiri wao hao. Athalitha, la tatu, annahum, hakika wao, idha usibu bimusiba, wanapopatwa na msiba wote, bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya yale ambayo yametangulizwa na mikono yao, yale ambayo mikono yao imeyatanguliza. Wa minha, na katika hayo, an ya'thar ala sani'ihim, yani kuja kupata athari katika mambo yao, ufanyaji wao wanaofanya wale. Basi wakifanya hivyo, jau yahlifuna, wanakuja wanaapa, annahum, kwamba hakika yao, ma aradu illa ihsanan, hawakutaka isipokuwa itaka kufanya wema, ihsani, wa tawfiqi, na katika mambo ya tawfiqi, kahali man yarfidhu alyawm ahkamu alislam, kama hali ya wale watu ambao wanaokataa leo hukumu za Kiislamu, wa yuhkamu bilqawanini, na wakahukumiana kwa kanuni hizi, sheria za kanuni hizi ambazo zinatungwa na maserikali tu, ambao limukhalafati laha, kwa zenye kukhalifu hukumu za Kiislamu, zaman, kwa kudai, minhu, kutokana na hukumu hizo, anna dhalika huwa alihsanu almuwafiq, kwamba kufanya hivyo ndio ihsani na ndio kuwafikiana alahwali alasri, na hali za zama hizi. Madai yao wanadai kwamba hukumu hizi na hukumiana nazo sasa hivi hizi ambazo zimetungwa za kanuni hizi zipo katika serikali hizi, wao wanadai hizi ndio ambazo zimewafikiana na hali za hivi sasa. Kwa hiyo hawataki hukumu za Allah, wanaziendea hizo. Thumma hadhara subhanahu haulai almudaina liliman, kisha amewahadharisha Allah subhanahu hawa wenye kudai imani hawa, almutasafina bitilka sifati, wenye kusifika na sifa hizo, biannahu subhanahu, kwamba hakika yake Allah subhanahu, ya'lamu ma fi qulubihim, anayajua yaliyopo katika nyoyo zao, hata wakidhihirisha vengine huko nje, katika moyo wake Allah anajua kuna kitu gani kaficha. Wama yaknunahu min umuri, na yale ambayo wanayoyaficha, min umuri tukhalifu ma yaqulun, katika mambo ambayo yanakhalifu na yale ambayo wanayasema, wanayaficha mambo ambayo wanakhalifu na vile wanavyosema tofauti. Kuna mambo mengine ambayo wanayaficha. Wa amara nabiyahu, na akamwamrisha mtume wake, an yu'adhhuhum, awape mawaidha, wa yaqulu lahum fi anfusihim qawlan baligha, na aseme kuwaambia wao katika nafsi zao maneno ambayo yanakwenda sana. Thumma yubayinu anna alhikma min irsali rasul, kisha akabainisha kwamba hukumu ya kupelekwa mtume, an yakuna mutaan, huwa mutaun almatbu'un, Kuwa yeye ni mwenye kutiiwa na mwenye kufuatwa, la ghairahu, sio jengine, sio mwingine, minan nasi, katika watu, kwa maana stahiki kufuatwa au kusikutiiwa isipokuwa yeye mtume. Mahma qawiyat afkaruhum, vyovyote vile zitapokuwa fikra zao zina nguvu, watasaat madarikihim, na yakawa udiraki zao uoni wao umeenea unaonekana. Thumma aqsama, kisha akaapa taala Allah taala birububiyatihi, kwa urabu wake, lirasulihi, kumwapia mtume wake, allati hiya akhassu anwa'i rububiyya, ambayo hii ni namna ndio akhassu anwa'i rububiyya, ndio hususa zaidi katika namna za rububiyya, wallati tatadhamanu al-ishara ila sihhati risalatihi, na ambayo inakusanya ishara za kusihi utume wake huyu mtume SAW sallam. Aksama bima kasama muakkadan, ameapa kwa wale ambao alioapa hali ya kutia nguvu, annahu la yasihu al-imanu illa bi thalathati umur, kwamba haitosihi imani ya mtu isipokuwa kwa mambo haya matatu. Insha Allahu taala hii darsa yetu itasimama hapa. Haya mambo matatu ambayo ndio inasihi imani kupata kupatikana mambo hayo itakuja katika darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakuja ya kwanza na ya pili na ya tatu, alafu tutakuja kuangalia na sharhi yake na maelezo yake insha Allahu taala. Hayo mambo ambayo matatu ambayo yanayokusanya ndiyo yanayothibitisha imani ya mtu. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin.